Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele na milele. Anaweza yote, atakusaidia katika yote. Barikiwa katika jina la Yesu katika muda huu tena kwa utukufu wa jina la Bwana. Neno la Mungu katika Thesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili na ule wa tatu anasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana lienee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Mstari wa 3, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Amina. Nafurahi sana kwa ujumbe wa kipekee kabisa, upokee saa hii. Bwana akakulinde na Bwana akakuepushe na watu wabaya wenye hila, wasiweze kudhuru maisha yako, familia yako, nafsi yako, biashara yako, uchumi wako, malango yako, kila kitu chako, ukabaki salama kabisa, na uendelee kuwaombea wanaohubiri injili ya Yesu. Na ujumbe umekuja maalum kwa sababu kesho ndio ile safari iliyokuwa nikikwambia. Kesho tunasafiri kuelekea Tanga, maeneo ya Jungu huko vijijini, kuhubiri injili ya Bwana Yesu Kristo. Tunasafiri timu kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea huko Tanga. Kwa hiyo karibu sana, utuombee kama neno la Mungu alisema hapo, limesema katika Thesalonika wa pili sura ya 3, mtuombee nami nakuombea katika jina la Yesu, na ikawa hivyo kwamba ukaokolewa na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani, lakini Bwana ni mwaminifu ambaye atawafanya imara, atakulinda. Nami atanilinda, atatulinda na familia na jamaa yote na watumishi wote. Ombea hayo, nami nakuombea hayo kwa jina la Yesu. Ukalindwe na Bwana Yesu Kristo, kwa damu yake ukafunikwe, ukawe salama kabisa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa neema yako tunapoenda kusafiri na wapendwa nao ambao Bwana wanaopokea ujumbe huu wakabaki salama, wakalindwe, wakaepushiwe mikono ya watu dhalimu wabaya, wasiguswe wakati wowote, wakawe salama, wakashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Mipango mibaya ya yule mwovu na iharibu kabisa, isifanikiwe kwao, kwa ujana wao, kwa uzee wao, kwa watoto wao, wala mahali popote pa maisha yao, wakabaki salama kabisa, wakilitukuza jina lako. Tuongoze nasi tuendelee kushirikiana na pamoja kuifanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Mponye na uharibifu wote, hata mikono iliyonyooshwa ya udhalimu juu yake sasa ikakose uhalali na nafasi kwa jina la Yesu. Naomba muokoe, naomba muepushe na uharibifu na hasara na magonjwa na kila kilichokusudiwa kibaya. Neema yako Bwana Yesu ikaendelee juu yake, akastawi na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe mpendwa mtoto wa Yesu, mtumishi wa Bwana. Basi tuombee kesho hiyo ndipo tunasafiri. Karibu, tutaendelea kupata ujumbe. Mungu ataendelea kutupa ujumbe, utaendelea kupokea ujumbe kwenye huduma hii. Karibu kwenye YouTube channel Elimlinzi Mbise, subscribe hapo pia, share na like. Endelea kukaribia sana katika huduma hii, na Mungu akubariki, akupe neema na nguvu na uwezo. Karibu sana, tutaendelea kutuma ujumbe na ibada hizi kwenye mtandao. Karibu sana kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kila mahali na kwenye TikTok. Bwana akubariki sana, neema ya Kristo ikuongezekee. Endelea kutuombea na wewe, nami nimekuombea na nitaendelea kukuombea. Bwana akupe kushinda, songa mbele kwa jina la Yesu. Yesu yu mwema, anakupenda, ni mwaminifu. Barikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.